Kocha Mwinyi Zahera ambaye ataongoza kikosi kwa upande wa benchi la ufundi kuihakikisha kwamba Yanga inaweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo dhidi ya Zesco United. Tayari ametangulia na baadhi ya wachezaji huku wengine watafuatia ama wataelekea huko pia kwa ajili ya kuweza kukamilisha idadi ya wachezaji 22. Kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye alikutana na mabosi wake weekend na kujadili masuala kadha kadha ambayo iliweza kuzungumzwa, yakiwemo masuala ya ushindi na mengine mengi ambayo nitakujuza kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi ama kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wana kibarua kizito ambacho kiko mbele yao siku ya Jumamosi, kwa maana ya kwamba wikendi hii ambapo watakuwa wakipambana na Zesco United kwenye mchezo wa pili wa marudiano kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga ambayo imesafiri tayari kuelekea pale nchini Zambia na kikosi kamili cha wachezaji 22 ambao wameambatana pamoja na baadhi ya watu 7 kwenye benchi la ufundi tayari kabisa kuweza kuwakabili Zesco United kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Kocha mkuu wa Yanga sasa Mwinyi Zahera ambaye amewatoa hofu mabosi wa timu hiyo kuwa wanakwenda Zambia kupigania matokeo ambayo yatawapeleka hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Zesco United kwenye mchezo ambao Yanga walikuwa wenyeji, kwa maana kwamba mchezo wa nyumbani. Sasa Yanga iko nchini Zambia huku ikihitaji matokeo ya ushindi au sare ya kuanzia mabao 2 ili kuweza kupenya ama kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini pia imeelezwa kwamba mwishoni mwa wiki mabosi wa kikosi cha Yanga waliweza kukutana na Zahera ili kuweza kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mwenendo wa timu na maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Zesco United, huku wakimtaka kocha huyo kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaweza kupata matokeo ya ushindi ambayo yataiwezesha timu hiyo kuweza kusogea mbele kwenye hatua itakayofuata. Lakini pia endapo Yanga watafanikiwa kuweza kutinga ama kuingia kwenye hatua ya makundi, basi itakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa timu kwa ujumla baada ya mashindano haya kuweza kumalizika, kwa sababu watafanikiwa kuweza kupata kitita cha dola za Kimarekani 550,000 ambazo hizo ukizikonveti kuzileta kwenye pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi. Kwa hiyo huenda zikaisaidia timu hiyo. Kwa hiyo kuna kila sababu ambayo wanatakiwa kuifanya na viongozi kuweza kushinikiza kuhakikisha kwamba kocha huyo anapata matokeo ya ushindi. Amewahakikishia kuwa haendi Zambia kutembea, wamepania kuweza kushinda ili waweze kutinga katika hatua hiyo ya makundi. Lakini pia ikumbuke kwamba wachezaji hao 21 ambao 22 ambao wamesafiri na kikosi ni wale ambao wako fiti, kwa maana kwamba hawana majeraha wala tatizo lolote. Kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo, huku wengine wakisalia ambao ni David Molinga pamoja na Mustafa Suleimani. Hao wamesalia kwa sababu ya kukosa ITC za kusafiria. Kwa hiyo mambo bado magumu kwa upande wa wachezaji hao, lakini mabingwa hao wa kihistoria wako tayari nchini Zambia kuweza kuhakikisha kwamba wanaikabili vyema Zesco United. Je, Young Africans dola 550,000 vipi hizi wanatakiwa kufanya nini kuweza kuzi Pata. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukishare na mimi, basi ni ruksa, usisite, andika maoni yako, halafu mimi nitakuwa nayapitia na nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, kama ambavyo ameweza kufanya Sadiki Mahenge, Recho Bujuli, lakini Cuthbert Zilale pamoja na Thomas Nyarusanda. Hao ni miongoni mwa wale ambao wanaifuatilia kwa ukaribu kabisa Voice Kitaa TV na maoni yao nimeweza kuyapitia. Kwa miongoni mwao pia kwa kuweza kutufuatilia kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi ama ripoti zote kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Yanga wanasema twenzetu Zambia, tukapindue meza kibabe.